Bwana, karibu sana Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Kama umeanza kutufuatilia kwa mara ya kwanza leo, basi nikukaribishe kwenye familia yetu. Leo ndo leo na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Young Africans ambao watawakaribisha wagonga nyundo la jiji la Mbeya. Azungumzia Mbeya City kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mbeya City yenye rekodi mbovu sana mbele ya Young Africans ambayo imeshindwa kufurukuta mara nyingi ama mara kadhaa ambako wameweza kukutana na mabingwa hao wa kihistoria ama Young Africans, naweza kusema hivyo, na takwimu kwa namna ambavyo zinaonyesha kwamba Young Africans dhidi ya Mbeya City toka ambavyo wameanza kukutana kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita kuanzia mwaka 2015 mpaka siku hii ya leo ni kwamba wamekutana kwenye michezo 9, na kwenye michezo yote 9 ambayo wamekutana, Young Africans imefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi mara 6 huku wakitoka sare mara 2, halafu Young Africans ama wakipoteza mara moja, na magoli ambayo wameyafunga Young Africans ni magoli 17 ama mabao 17, halafu magoli ambayo wamefungwa Young Africans ni mabao 5 pekee. Yani unaweza ukaangalia kwa namna ambavyo takwimu inaonekana ama takwimu ambavyo zinasomeka, na hizi ni takwimu za michezo ya ligi kuu ambayo Young Africans wamecheza na Mbeya City kwa miaka mitano, kwa maana miaka mitano ambayo wameweza kukutana. Na tukipeleka sasa kwenye asilimia, maana yake ni kwamba Young Africans wameshinda kwa asilimia 70 ya mechi zao zote dhidi ya Mbeya City tangu msimu wa 15 16 mpaka hii leo ambavyo wanaenda kukutana. Kwa hiyo kwa takwimu hizi inaonyesha wazi kabisa kwamba Mbeya City hawezi kuwa na jipya mbele ya Young Africans, lakini pia hali yake ni dhoofu ile hali kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo hawezi kutamba na Young Africans anaweza akaibuka na matokeo ushindi, ama tunaweza kusema kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Na tukitazama Young Africans ambayo ina wachezaji kwa sasa hivi wameanza kuelewana, kwa maana kutengeneza ile chemistry ambayo watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba bado wachezaji hawajaelewana. Sasa kwa namna ambavyo timu inaonekana kwenye michezo kadhaa ambayo tumeishuhudia, wameonekana kuanza kuelewana ama kutengeneza chemistry ambayo ni nzuri zaidi, ama kile ambacho tunakiona sasa hivi kwenye michezo ya Young Africans na David Molinga ambaye gari lake linaonekana kama limekolea zaidi ama limewaka, lakini una kumbukumbu vizuri wakati Molinga ameanza kutumikia kikosi hicho kama ambavyo watu walikuwa wakizungumza, lakini wakati mwingine ama wakati mwenyewe akianza kuchonga kutokana na kuonekana gari lake limewaka kwenye ufungaji wa mabao, mshambuliaji wa Young Africans Molinga Falcao amegeuka kuwa gumzo kwa wadau wa soka na wengine kuweza kuchambua uwezo wake wakimtaja kuwa na sura mbili matata, na ndiye anayewabeba Jangwani kwa sasa, ama ndiye ambaye anawabeba Young Africans kwa sasa hivi. Molinga ambaye amefunga bao lake pekee lililoipa Young Africans ushindi wa kisasi mbele ya Ruvu Shooting, akikumbushia ile nadhiri ambayo aliiweka kocha wao wa zamani, mzungumzia Papa Mwinyi Zahera, kwamba kama hatafunga kuanzia mabao 15 ilikuwa radhi akatwe mkono ama kuwapa waliopinga dola 1,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Idadi ya mabao ambayo aliyatabiri Zahera, Molinga anasema kwamba isingekuwa rahisi kocha huyo kutoa kauli hiyo kama hakujua uwezo wake wa kufunga, na kwamba anataka mashabiki wasubiri waone hadi mwisho wa msimu atafunga mangapi. Molinga amesema kwamba naomba baada ya msimu kumalizika niulizwe hili swali, nimemaliza nikiwa na mabao mangapi? Kwani naamini kama nitaendelea kupata nafasi ya kucheza nitazidi kufunga idadi kubwa kwa vile hiyo ndiyo kazi yangu. Kuna baadhi ya mechi za ligi mwanzo wa msimu sijacheza, lakini hata hapa katikati nilipata matatizo ndani ya timu nikashindwa kuweza kuitumikia, huenda ingekuwa mbali zaidi. Ni maneno ya Falcao David Molinga, na anasema kwamba kwa nafasi yake kufunga ni jukumu lake na muhimu kwake ni kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuaminiwa, kwani anadai hata alipotua Jangwani kuna waliokuwa wakibeza ama waliombeza, na pengine ndio maana Zahera aliwahakikishia kwamba ni mshambuliaji mzuri na mfungaji mabao mahiri sana ama mchezaji hatari sana. Kwa sasa Molinga tayari ameshakwisha kufumania nyavu mara 7 ama amefunga mabao 7 yakiwemo matatu aliyoyafunga hivi karibuni akiwa chini ya kocha Luc Eymael aliyemrejesha kikosini baada ya jina lake kuwekwa kwenye blacklist ama kwenye orodha ya wachezaji ambao walikuwa wametemwa ama kutemwa na kikosi hicho. Mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewahi kuichezea Simba pamoja na Young Africans lakini pia Taifa Stars Zamoyoni Mogela anasema licha ya kuwa mfungaji bora kwa sasa kwa wa Yanga, lakini Molinga amewagawa mashabiki na kubainika uimara na udhaifu wake kikosini. Mogela anasema kwamba bado Molinga yupo fiti kutokana na matarajio waliowaaminisha Yanga baada ya kuanza kuondoka kwa Heritier Makambo naye kuletwa kama mbadala. Alinukuliwa akisema kwamba sio mshambuliaji mbaya, ana uzuri wake, ndio maana anaongoza kwa mabao kikosini, ila pia ana udhaifu wake, si aina ya wachezaji wa kuweza kuamua matokeo hasa timu ikiwa nyuma. Alisikika akizungumza Mogela na kuongeza kwamba Molinga ni mshambuliaji aliyejua kwenda na move ya mpira, ndio maana anafunga, kwani hukaa sehemu sahihi mpira unapotua, pale unapopigwa na wenzake ama mpira pale ukipigwa. Anasema hivi: mimi nilipewa jina la Golden Boy kwa vile nilikuwa na uwezo huo na nimewahi kuweza kubadilisha matokeo katika moja ya mechi za Simba, mashabiki wakiwa tayari wameanza kuondoka uwanjani wakiamini tumefungwa, nikasawazisha. Molinga sio mchezaji wa aina hiyo. Nahodha na kiungo wa zamani pia wa Young Africans Ali Mayai Tembele anasema kwamba tofauti ya Molinga ni kwamba hawezi kujitoa kama mshambuliaji kuweza kutafuta bao hasa timu ikiwa nyuma. Anasema ni kweli anafunga, lakini uwezo wake ni kile ambacho mashabiki walikitarajia. Ni vitu viwili tofauti. Utakuwa amemfikia Makambo kwa 60%, ndio sababu ama bado anawapa mashaka mashabiki pamoja na kwamba anafunga. Alizungumza Ali Mayai Tembele. Lakini baadhi ya wengine pia akiwemo Freddy Felix Minziro anasema kwamba mshambuliaji mzuri anaonekana kwa tabia zake uwanjani, hata kama hafungi, lakini ukimwona tu anavyocheza utajua huyu mchezaji ni hatari zaidi. David Molinga Falcao atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans leo ambacho kitawavaa Mbeya City ama Young Africans ambao watakuwa wanawakaribisha wagonga nyundo kutokea pale jijini Mbeya, ambao hali yao ni dhofu ama hawana hali nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo huenda Young Africans ikajivunia matokeo kwa urahisi zaidi ama ikapata matokeo kiulaini kama kumsukuma mlevi vile anapokuwa tayari ameshakwisha kuweka vitu vyake. Na nimekusomea takwimu ama rekodi ambavyo zinaonekana kwenye michezo 9 ambayo Young Africans wamekutana na Mbeya City kwa kipindi ama kwa miaka 5 kuanzia msimu wa 15 16 mpaka leo ambavyo tena wanaenda kukutana. Molinga ameendelea kwa gumzo ama anazungumziwa kwa namna ambavyo pia ameisaidia Young Africans kwenye michezo ya hivi karibuni, na tunaona namna ambavyo anaweza kucheza. Ni miongoni mwa wachezaji ama washambuliaji ambao wanaweza kukaa kwenye nafasi na anajua namna gani ambako mpira ukipigwa kipi afanye. Ni miongoni mwa washambuliaji pia ambao wana maamuzi. Mimi nimemfuatilia na kwenye michezo ambayo nimeona kabisa kwamba kile ambacho alikizungumza Zahera, na pengine Molinga angekuwa kuna vitu ambavyo amevipitia hapa katikati, basi pengine angesha prove what wrong ama kile ambacho alikisema Zahera, pengine sasa hivi angekuwa na zaidi ya mabao 10 kwenye ligi kuu, tukiondoa ile michezo ambayo hakucheza na kuna matatizo ambayo pia yalitokea hapo katikati, kutokujumuishwa kwenye kikosi pamoja na kutajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao uongozi ulikwisha kuwatema, lakini baadaye akaja akarudishwa tena kikosini na tumemwona amerejea. Kwa hiyo saikolojia yake inaonekana kabisa kwamba iliwekwa vizuri na kocha akamwambia kwamba bwana, kuna 1 2 3, timu inahitaji hiki na mtu pekee pengine wa kuweza kufanya hili basi ni wewe. Kwa hiyo mwalimu akampa majukumu Molinga na anaenda kukifanya pengine ama anatimiza kile ambacho mwalimu amemwagiza, na hii ni namna ambavyo mwalimu kwanza amemwamini David Molinga na kuweza kumpa nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza. Na Yanga pia japokuwa wanamzungumzia Molinga kwamba si mchezaji ambaye anaweza kuwa na msaada timu ambapo inakuwa haina matokeo, lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo nimemtazama Molinga, michezo ambayo Molinga hajacheza ama Molinga hajaanza, Young Africans ime struggle sana ama imechukua muda mrefu sana kuweza kupata matokeo ama kuweza kufunga bao. Yani inacheza lakini haishindi ama haipati matokeo ya bao kwa kipindi kirefu. Lakini tunatazama ama nimemtazama kwenye michezo ambayo Molinga ameanza ama amecheza, Young Africans ilikuwa na urahisi sana kuweza kupata ushindi aidha ama kuweza kufunga bao, na mara zote hizo yeye ndiye ambaye amekuwa anapachika ama amefunga mabao hayo kwenye michezo ambayo nimeweza kumshuhudia. Hata ukitazama kwenye kipindi cha kwanza utaona kabisa kwamba kama yupo na kama ataanzia benchi, basi utaona Yanga ambavyo inapambana kuweza kupata ushindi, na inaonekana chemistry yake yeye pamoja na Ditram Nchimbi imekubali ama wameelewana vizuri zaidi kwenye michezo yote ambayo amecheza. Tumeona Nchimbi kwenye michezo kama miwili hivi ambayo amecheza yeye pamoja na David Molinga ameweza kuassist ama ametoa pasi za mabao na Molinga alifunga kupitia pasi za Ditram Nchimbi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kama mwalimu ataamua kuweza kutumia combination hii ya David Molinga pale mbele, alafu pembeni akacheza Ditram Nchimbi, alafu upande wa pili akacheza Bernard Morrison, unaona namna gani ambavyo timu inakuwa inatengeneza nafasi nyingi za kuweza kufunga, na pengine Molinga atafunga mabao mengi zaidi ya haya ambayo ameshakwisha kuyafunga mpaka sasa hivi kwa idadi ni mabao 7 kwenye michezo ambayo amekwisha kuicheza ama kwenye michezo ambayo tumemshuhudia akianza kwenye kikosi cha kwanza. Mtazamo wako ni upi? Na tarajia kuweza kupokea ama kuweza kuyaona maoni yako ambayo utakuwa umeandika hapa kupitia Voice Kitaa TV, na kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kama wewe ni kwa mara ya kwanza kabisa, kwa maana ya ugeni, anza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa, na ujiunge ama kuwa mwanafamilia rasmi kabisa kwa kubonyeza subscribe. Then baada ya hapo taarifa na ripoti zetu zote zitakuwa zina kufikia. Leo ndio leo, Mbeya City watakuwa wageni mbele ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria.